Wa West TV.
Ndio maana nikasema narudia kusema tena kwamba malengo tuliojiwekea sisi kama wachezaji na klabu kwa ujumla pamoja na viongozi wetu wa Simba ni qualify kwenda semifinal, ndio malengo ya ambayo tuliokuwa nayo. Kwa hiyo tunajua timu ambayo tunakutana nao na uzito wa mechi, lakini kwa maandalizi ambayo tumeyafanya tunaenda kufanya vizuri katika mchezo wa kesho na tunaomba support kubwa sana.
Yes, swali kwa Shomari Kapombe. Naitwa Sizia kutoka Mjini FM na Dizzim Online. Mara kadhaa mmekuwa mkicheza na Ahly na matokeo ya jumla wakati mwingine ndiyo ambayo yamekuwa yakiwahukumu. Ninyi kama wachezaji kuelekea katika mechi ya kesho, mna confidence ya namna gani kuwamaliza kabisa Ahly?
Ya, kwanza nimetangulia kusema kwamba ni ukurasa mpya na ni mechi mpya. Kwa hiyo naweza kusema kwamba huu mchezo tunauangalia kwa jicho lingine, lakini kufuatia
Pia kwa mashabiki wenu kwamba mnajiandaa tofauti na tutarajie matokeo ya aina tofauti.
kwanza naweza kusema hivi, ni sasa na unaenda kufanya mtihani alafu mwalimu akakupa majibu, na mimi sitaki kuvujisha mtihani. Kwa hiyo naweza kusema ni surprise ambayo tuko nayo na kitu ambacho tumejiandaa nacho siwezi kukisema hapa, itakuwa ni surprise kwa mashabiki na Watanzania wote watakaokuja kutusupport.
Swali kwa kocha. Ukiangalia historia yako kocha ya msimu uliopita, matokeo ya klabu uliotoka nayo USM Alger, ulifanya vizuri licha ya position katika ligi kuu ya nchi uliotoka. Mwaka huu uko na Simba, historia iliyopita ya kufika fainali ya CAF Confederation Cup, ingawa timu yako ilikuwa katika nafasi ya chini katika ligi kuu ya soka nchi iliyotoka. Je, inaweza kufanya hiyo kukuboost kwamba anaweza kupa nafasi ya kusonga mbele katika msimu huu wa CAF Champions League?
بهذا الشيء. الإرادة والعزيمة الجماعية تاعنا باغية أكثر من هذا الشيء.
Kocha anasema matokeo alikuwa akiyapata mwanzo na timu yake iliyopita inaweza ikasaidia kwa sababu ni moja ya vitu ambavyo vinamsaidia yeye katika utendaji wake wa kazi. Kila anapopata mambo mazuri katika timu iliyopita inamsaidia kwenda kwenye timu nyingine. Kwa mfano kama sasa hivi yuko kwenye Simba, kwa hiyo alivyovipata nyuma vinamsaidia kuisukuma Simba kutoka inaishia.
Nini? Anawaambiaje mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba? Isipowezekana hapa, je, inawezekana pia ugenini? Ama jambo hili likishindikana hapa, basi ndio itakuwa limeshindikana mazima, kama ambavyo watu wengine wanafikiria hivyo? Mashabiki na wanachama wasimame wapi kutokana na hili ambalo wanaliamini katika vichwa vyao kuelekea mchezo wa kesho?
يقول المشجعين سيمبا ولا ايش؟
شوف خويا، شوف، أنا إنسان واقعي، أنا نعيش ما نعيش بالأحلام. إذا أولا كلمة إذا خسروا هنا هذه يقولها له الحين، قل له هذه كلمة إذا خسروا هنا هذا نقص تاع ثقة فينا، قولها له الحين.
Ameniambia kwanza nikujibu kitu kimoja kabla hajaendelea kujibu. Swala la kusema kwamba tukikosa mchezo hapa, hicho kitu kwanza kisiongelewe kabisa, kwa sababu hicho kitu hakiwezekani.
وإذا الجمهور ما نعرفتش إلا عملوا يعني صد الآراء على الجمهور تاع تنزانيا كاملة تاع سيمبا، أو ثلاثة أو أربعة ناس تكلموا هذا الشيء. أنا اللي نشوفه أن الناس عاملة فينا ثقة عمياء، هذا الجمهور تاع.
Wa West TV.